Kwa kuwa Samsoni aliletewa kamba saba mbichi na Wafilisti, akamvizia Samsoni, akamfunga zile kamba kila mahali. Na baada ya kumfunga akamshtua Samsoni, akamwambia, Samsoni, Wafilisti wanakujia. Ghafla Samsoni akainuka akakata zile kamba kama uzi umegusa moto mkali. Delila akasema, usinitanie we baba, usinitanie, nataka kujua asili ya nguvu zako. Akachukua tena kamba saba akamfunga vizuri, wapi Samsoni akazikata. Hakukoma na wala hakuishia hapo, akamfunga kwenye kishungi cha misumari, lakini Samsoni kwa nguvu za Mungu akazivurugua vurugua. Delila akasema, we baba usinitanie. Ndipo akamchukua Samsoni Delila, jamani, akamuweka kwenye magoti yake Delila Samsoni. Sikiliza nikwambie ndugu yangu, rafiki yangu, kijana, msichana asikwambie akuweke kwenye magoti jamani. Kimbia ufe, kimbia ufe. Samsoni maskini ya Mungu, bila kujua kinachofuata, akalala huku Delila akimbembeleza, niambie basi mpenzi, ipi ni siri ya nguvu zako? We Samsoni kashalala kwenye magoti, kwisha. We mwenyewe ungeweza kuficha siri? Jamani, mapenzi yana nguvu, lakini tusimsahau Jehova. Basi Samsoni baada ya kuzidiwa na mapenzi ya Delila akatoa siri zake. Baby, baby, siri ya nguvu zangu zipo kwenye nywele zangu. Na basi Delila akaitisha visu na vinyozi kadhaa pale, wakamkata kata Samsoni nywele zake. Maskini ya Mungu Samsoni alipokuwa amelala, Delila akamshtua Samsoni. Inasikitisha sana. Samsoni akainuka akakuta si lolote si chochote. Mapenzi yamemponza baba wa watu, hana nguvu yoyote, amekuwa mlenda maskini ya Mungu. Akamwambia Wafilisti hao ana la kufanya, wakamwokota kama karatasi, walimtesa na wakamtoboa macho. Jamani, tushirikiane kumlilia Samsoni. Praise team, tuendelee jamani.